Mungu ni mwema kila wakati. Watu wa Chunya, mbona ni kama mmesinzia kidogo? Mungu ni mwema kila wakati. Siku hii ni siku ya furaha sana, ambapo matendo makuu ya Mungu yalitendeka siku ya jana, tukampata Padre Petro Kato pamoja na wenzake. Tumshangilie. Ni tendo takatifu. Na hivi kwa mfano, ingekuwa siku ya jana katika kundi la vijana fulani wameshindana, na kati yao ni majambazi na wamepambana, mmoja wao amekuwa jambazi bora. Leo tungewaita njoni tulipongeze jambazi bora, na wanakwaya andaeni kwaya, mngekuja? Ehe. Sasa kwa sababu ni tendo takatifu na la kimwenyezi Mungu, lazima tufurahi, lazima tumshukuru Mungu. Tupo hapa kuungana na mpendwa wetu Padre Petro Kato. Hii ni misa yake ya kwanza ya kumshukuru Mungu kwa daraja takatifu ya upadre. Tulishuhudia sote siku ya jana kwa pamoja Padre Kato na wenzake wakila kiapo na kisha kuwekewa mikono na Mhashamu Askofu Mkuu na mapadre, ilikuwekwa wakfu wa kikuhani katika daraja takatifu ya upadre. Na kwa misa hii ya kwanza kazi inaanza rasmi. Kwa hiyo ndugu zangu wapendwa, tujiulize tu swali rahisi, kwa nini tuko hapa? Huyu Padre Kato ameng'amua mapema kwamba hastahili, si kwa mastahili yake, amestahilishwa. Na hivyo ameona kwanza aanze na aliyemstahilisha ambaye ni Mwenyezi Mungu, kwa kuwa kushukuru ni kuomba tena. Kwa hiyo anaomba nguvu zaidi ya kumtumikia yeye aliyemstahilisha. Lakini kushukuru ni uungwana. Nyinyi mashahidi, unapompa mtu kitu akikwambia asante, asante, asante sana, mpaka unaanza kuona aibu. Pale nimempa kidogo tu ananishukuru kweli. Lakini ukimpa mtu hata kitu kikubwa asiposhukuru, inaumiza kidogo. Yeye ameamua kuwa muungwana, kumshukuru Mungu. Lakini kushukuru pia ni busara. Ukiona unapewa kitu na ushukuru, umekosa busara. Kushukuru ni baraka, na zaidi kushukuru ni unyenyekevu. Mtu anayeshukuru daima anakuwa ni mnyenyekevu. Padre Kato anakiri wazi kwamba kwa ukubwa wa matendo makuu ambayo Mwenyezi Mungu amemtendea, akaona si vema ajifungie peke yake na amshukuru Mungu sirini, labda chumbani ama kwingineko. Ameona kwa sababu sote tulishuhudia, basi atushirikishe na sisi nduguze furaha alionayo ya kufikia ile hamu ya moyo wake, yani kuwa padre Mkatoliki. Na sisi baada ya kujua kilichotuleta hapa, tunapata wajibu. Wajibu wetu sasa ni kumwombea padri wetu aweze kuyaishi vema yale aliyoahidi katika viapo vitakatifu wakati wa utolewaji wa daraja takatifu ya upadre siku ya jana, ambapo yalitolewa na Mhashamu Askofu Mkuu Gervas Nyaisonga. Ndugu zangu wapendwa katika Kristo, hakika upadre ni fumbo, lakini upadre ni zawadi ya Mwenyezi Mungu kwa mwanadamu aliyemchagua na kumuita kwa ajili ya shughuli za kikuhani. Haishi tu kumchagua na kumuita, lakini Mungu anasimamia na kuikamilisha kazi hiyo katika nafsi ya mtu aliyemuita. Ndipo tunasoma katika waraka wa Mtume Paulo kwa Wagalatia sura ya kwanza ya 15 ikisema, lakini Mungu alinitenga tangu tumboni mwa mama yangu akaniita kwa neema yake. Mwenyezi Mungu ni mwaminifu kwa ahadi zake na huwa akosei hasa katika kuzitekeleza. Mwenyezi Mungu ametuahidia sote, hapo nitawapa wachungaji wapendezao moyo wangu, nao watawachunga kwa hekima na utaratibu. Na sisi tumempata Padre Kato. Padre Kato ametambua wazi katika safari yake ya wito, akitafakari. Mimi nina bahati ya kukutana naye, nilikuwa namuuliza uliza maswali mengi mengi, lakini anasema anaona si nguvu zake kufikia hali aliyofikia, lakini anaamini ni mpango wake Mungu, na kama ingekuwa ni mpango wake yeye angelikata tamaa kwa sababu ya changamoto mbalimbali. Hongera sana Padre Kato kwa kuwa katika mpango wa Mungu na sasa umetimia na kazi inaanza. Hongera sana. Ndugu zangu, padre huyu anamshukuru Mungu kwa zawadi ya uhai, Mungu aliyemuumba kwa sura na mfano wake akamjalia maisha. Na zaidi ya hayo ni Mungu huyu huyu aliyemuita katika wito mtakatifu wa upadre. Padre Kato amenituma niwashukuru wazazi waliomleta duniani na wakumrithisha tunu njema za imani Katoliki, lakini wazazi hawa pamoja na ndugu na jamaa wakamrithisha elimu na maadili ambayo vyote vimemsaidia kufikia hatua hii. Kama mnavyomuona anapendeza na kumetameta. Anasema asanteni sana. Lakini mbele yenu anawaombeni tumuombe pumziko la amani mzee wake, Mzee Pius Kato. Raha milele umpe Bwana, apumzike kwa amani. Hajaishia hapo, anawashukuru mapadre waliomlea katika parokia hii ya Chunya. Wako wengi na wengine ni marehemu, umesikia akiwaombea. Lakini kwa uwakilishi tunaye Padre Thomas Mwampamba ambaye sasa yeye anapiga samari ya mapadri wote ambao wamemlea katika parokia hii. Yeye ni paroko lakini ni mkurugenzi wa mito ambaye amesimamia vema mpaka tumempata Padre Kato. Baba mkurugenzi na baba paroko, Padre Kato anasema asante sana. Akasema, baba, naomba uwashukuru walezi wa seminari, seminari zote kuanzia seminari ndogo mpaka seminari kuu, ambao wamemlea pia katika majiundo yake na amefikia anachotamani. Anawashukuru na mapadre wote alioishi nao maparokiani, ikiwemo hata mimi mwenyewe niliwahi kukaa naye akiwa mwaka wake wa kwanza kabisa wa utume wake, tulikaa naye kule Rupa. Nimeona waumini wa Rupa mpo. Na testi yake muona ni kijana aliyetokea Chunya hapa mjini. Tulimpangia kigango kimoja kinaitwa Lukalia. Watu wa Chunya wanakifahamu. Ili ufike Lukalia inahitaji moyo wa jiwe. Lakini tukaona jamaa asubuhi na kwenda Lukalia ni mbali. Tukamtafutia baiskeli ya Phoenix. Anita ile. Akiamka asubuhi anaiwekea oili huyo. Sasa tukaanza kuona kadiri siku zinavyozidi kwenda mbele, ana blush kiatu vizuri, anapendeza, anaenda Lukalia. Hiyo testi alipita, tukamwambia achana na Lukalia, tutakuwa tunaendelea nacho kwa utaratibu wa kawaida. Lakini si mimi tu, wapo wengine, na ndio maana mababa wengine mnawaona hapa, mababa wote padre huyu anawashukuru sana. Lakini pia anawashukuru wafadhili anaowajua na asiowajua. Wengine mpo hapa hapa Chunya, na wengine labda walimfadhili huko seminarini, Baba mkurugenzi anafahamu. Wote kwa ujumla anawashukuru kumwezesha kufanikisha masomo yake na malezi mpaka akafikia hatua hiyo. Anawashukuru ndugu, jamaa na marafiki wote kwa kumtia moyo katika kipindi chote cha malezi na makuzi hadi kufikia hii leo. Sasa yeye ni kuhani. Padre Kato anawashukuru watawa na sista. Anatambua kwamba mmesali na kumwombea na kumshauri ili kumuimarisha aweze kusonga mbele kwa matumaini, aweze kufikia lengo lake. Anawashukuru na nyinyi, anawashukuru sana. Padri huyu anaendelea, anawashukuru makatekista. Umeona mzee Chamlonde ameanza kupiga makofi. Mzee Chamlonde ameanza kabla hata sijamalizia makate, ameanza makofi. Anajua kazi aliyoifanya, na mimi nilikaa hapa Chunya kipindi cha mazoezi. Kwa hiyo amepita na waseminari wengi hapa, anafahamu. Lakini kwa Kato kwa namna ya pekee basi anashukuru kwa yote ambayo mmeyatenda wewe pamoja na makatekista wengine wote. Anawashukuru walimu wa shule ya msingi na walimu wengineo, walezi mbalimbali, ndugu jamaa na marafiki, hasa waliojitoa katika kumtia moyo na kwa hali na mali hadi kufikia sasa. Ndugu zangu wapendwa, tukubaliane jambo moja. Inawezekana pia wapo waliomkatisha tamaa. Aliposema na wito wa padre, kuna mwingine alimwangalia akamwambia, hivi kweli una wito wewe? Wewe kweli una wito wewe? Kanisa hili hili. Wewe Kato, wewe unataka kutuambia una wito utakuwa padri kama padri fulani? Hao Padre Kato, huu ni ujumbe wangu. Hao kwa namna moja au nyingine ndio watu wa kuwapenda zaidi, kwa sababu walikupa changamoto ya nini ufanye ili uweze kufikia. Kazi yako sasa ni kuwaombea na kufurahi pamoja nao. Hawa walikufanya uimarike katika safari yako kuelekea upadre. Na kwa sababu ya changamoto hiyo kukubali kukata tamaa, na sote leo hii sote tumesahau yote, hata kama tulisema kwamba hutafikia, tumekuja kusherekea pamoja nawe. Kwa namna ya pekee pokeeni padre, shukrani za Padre Kato. Ninyi wanachunya, wanachunya mpo? Mmefanya majitoleo yenu kwa michango yenu mbalimbali mliompatia akiwa katika kipindi cha malezi, lakini kwa namna ya pekee kufanikisha shamra shamra ambazo zimefana kwa kweli. Tangu jana naambiwa ni wiki nzima hii mnaendelea na sherehe tu. Kwa hiyo na sisi hatuondoki, tunaendelea na nyinyi mpaka mtakapotuambia imeisha. Basi baada ya shukrani hizo, Padre Kato umechagua fungu lililo jema, lakini katika solvenia yako umechagua dira ya utume wako wa upadre iongozwe na ujumbe wa kibiblia. Ujumbe wa kwanza kama tulivyosikia ni kutoka katika kitabu cha Samueli wa pili sura ya 7 aya 18 hadi 22, tena aya 25. Mimi ni nani Bwana Mungu, na nyumba yangu ni nini hata ukanileta hapa? Ni maneno mazito ambayo yamejaa unyenyekevu mkubwa ndanimo. Nilipozungumza na padre, kwa nini umechagua hii? Alijaribu kunipa historia ya maisha yake, akihusianisha na historia ya Daudi, ambapo kwa utabiri wa Nathanieli ni kwamba Daudi alitakiwa kumjengea Mungu nyumba. Lakini kutokana na unyenyekevu wa Daudi, Mungu anaijenga nyumba kwa namna nyingine, kufanya ukoo wa Daudi kuwa ukoo mteule wa kifalme. Tendo hili Daudi anaona astahili kwa sababu ya unyonge wake. Daudi hivyo anakuwa na mengi ya kumshukuru Mungu, hasa anapojitafakari na kuona amestahilishwa kutendewa makuu na Mungu, maana yeye na ukoo wake ni dhaifu. Daudi anatafakari na kuona familia yake haina nguvu wala sifa za kukwezwa na Mungu kuwa ukoo wa kifalme. Hata yeye anajiona ni mnyonge kabisa, hastahili.
Bila shaka mstari huu wa Biblia unatukumbusha wazi, unamkumbusha padre wazi historia ya maisha yake na mapito mbalimbali aliyoyapitia yeye na familia yake. Lakini pamoja na yote, Mungu amemlinda na kumwongoza vema hadi sasa anaitwa Padre Petro Kato. Padre Kato, hapo ulipo naamini unaikumbuka ile historia ulionisimulia. Lakini mimi nakukumbusha moja, pale uliposema, siku uliposema mimi nina wito. Unasema ulisita sita na hata kukatishwa tamaa, lakini uliamua kuianza safari kwa kwenda seminari ndogo na kulelewa kipadre. Ukaweka nia, ukakubali kuundwa na kujiunda katika malezi huko seminarini. Ukakaa chini na kujisomea na kujifunza mambo mbalimbali kuhusu padre. Na sasa umefikia ulichotamani. Lakini ni kwa sababu ya unyenyekevu ambao uliuona kwa Daudi, unyenyekevu huo umekusaidia uweze kufikia. Na wewe sasa unaona kama haustahili, na ndio maana umeamua kuchukua mstari huu wa Biblia uwe ni dira yako. Naomba utafakari mara zote, ni mstari ambao ni adhimu na mzuri utakao kusaidia kukukumbusha pale ambapo utaanza kujisahau sahau. Lakini unapenda sana kujiuliza wewe ni nani? Father, mimi ni nani? Mimi Kato kweli, mimi ni nani? Maswali haya muda mwingine yalinichosha kwa sababu ni kama ulikuwa unaona Mungu anazidi kukupandisha ngazi, lakini wewe unajiona ni kama haustahili. Sasa kwa ushuhuda wa wote waliopo, wewe ni padre Mkatoliki. Na jibu hili umeanza kulitendea kazi. Usingekuwa padre Mkatoliki, usingeruhusiwa kujongea hapo na kutuambia Bwana awe nanyi na mengineyo yote, na kusali kolekta na vitu vingine, na hata maadhimisho ambayo utaendelea nayo. Hata sisi sote tungeondoka. Wewe ni padre Mkatoliki. Kwa hiyo tambua ukuu wa majukumu hayo ambayo umeanza kuyatekeleza. Ndio kwanza kuna pambazuka. Ujue ni kwa jinsi ambavyo uliweka viapo siku ya jana na kutahadharisha. Kama ulijaribiwa kidogo, basi saizi majaribu ya wazi yatakuja. Kama ulibembelezwa, dogo wangu Kato, fanya vile na vile, na muda mwingine ulitamani hata kuzira, saizi hakuna wa kukubembeleza, tutakuangalia wewe. Unambembeleza nani ili aweze kutekeleza majukumu? Wewe ni baba. Sasa ni wakati wa kukaza buti katika umisionari, hasa kuwachunga kundi ambalo utakabidhiwa. Kazi yako kubwa, na kukumbusha, najua mengi umeyapata kwenye mafungo na mafundisho mbalimbali. Kazi yako kubwa ni kuadhimisha matakatifu ya Mwenyezi Mungu, kuwafundisha watu, kuwatakatifuza watu utakaokabidhiwa. Utakumbuka kwa namna moja au nyingine ulipewa sana vitu. Sasa ni zamu yako kutafuta kwa bidii uchaji wa Mungu na kuwagawia watu ile roho ya kimwenyezi Mungu, hasa wale walio maskini wa roho. Kazi yako ni kuwagawia watu mafumbo matakatifu ambayo utayatekeleza katika wajibu wako wa upadre. Nyinyi ndugu wanachunya, tumsifu Yesu Kristo. Hii ni sehemu maalum sana. Padre Kato hajawa bujuazi, hajawa tajiri. Padre Kato kama kuna kipindi ambacho inabidi mumuombe kweli ni sasa. Akija nyumbani hapa akisali, mumsaidie pamoja na mapadre wengine. Yani kwa maana ya kwamba unapomsalimia huko, nilikwenda parokia fulani, padre akanisimulia, anasema akienda kusalimia basi wanajua amekuja tajiri. Kwa kila mtu anamsalimia anamwambia jioni leo nafikiri nitashinda vizuri eti. Una 5,000 hapo ambayo haina kazi. Hasa akikutana na kijiji chote huyu padre atakonda, na mnamwona Kato alivyopendeza saizi. Kwa hiyo tujitahidi tu kumfanya aishi kwa amani, na yeye fadhila zake ni kuadhimisha yale matakatifu vizuri. Naona anavyosali misa ameanza vizuri, na atatukomnisha, atatungamisha, atatutakatifuza kwa sakramenti mbalimbali. Kwa hiyo kazi yetu kubwa sisi ni kumwombea na kumpa sapoti pale atakapohitaji. Lakini kwa upande wako Padre Kato, uangalie karama ambazo Mungu amekupa. Usiwe mbinafsi kwa karama hizo, lakini usiwe na upendeleo kwa karama ambazo Mungu amekupa. Wewe saizi ni padre, ni baba wa wote. Padre kwa sababu ni mwadhimishaji wa matakatifu na mgawaji wa matakatifu hayo kwa kundi ambalo utakabidhiwa. Padre kwa sababu una wajibu wa kuwatakatifuza watu utakaokabidhiwa, una wajibu pia wa kuwapatanisha watu, una wajibu wa kuwa kielelezo katika kila lililo jema, ili kundi ambalo utakabidhiwa liweze kukufuata. Padre Kato, usifikiri kwamba ndio umemaliza changamoto. Kama nilivyosema ndio zinaanza. Mtegemee Mungu, atakuvusha salama. Amini wewe ni padre. Padre ni kiongozi. Lakini chagua kuwa mchungaji mwema kadiri ya Injili ya Yohane sura ya 10 aya 11 hadi 21. Tunasikia katika ujumbe wa somo la Injili mwishoni amekwambia lisha kondoo wangu. Kondoo hawa uwalinde. Kwa vyovyote ambavyo Baba Askofu Mkuu atakupanga, jitahidi tu kondoo hao uwalinde na kuwapenda. Kazi yako ni kuwapatia ulinzi na chakula cha kiroho. Na usije ukafikiri kondoo wote watamtambua mchungaji wao. Wengine wanaweza kaonekana ni kondoo, lakini tuliambiwa ni mbwa mwitu. Wengine tunafikiri ni kondoo, lakini hata mbuzi. Mimi nikiangalia kwenye makundi ya kondoo naonaga kuna mbuzi wawili au watatu. Kawaida ya mbuzi, kondoo utawaswaga kwenda kwenye majani mabichi, lakini mbuzi atataka makavu. Ataanza kula kula na kwenda mbali zaidi na kesi zitaanza. Usishangae kukutana na makundi kama hayo, makundi ya watu wengine watukutu, wote ni wa kwako. Usikate tamaa. Watu hawa ukae chini na kumwomba Mungu, atakujalia hekima ya namna ya kuwaongoza. Ujumbe wako wa pili unatoka katika Injili ya Yohane sura 21 aya 17. Bwana, wewe wajua yote, wewe wajua kwamba mimi nakupenda. Baada ya kuulizwa mara tatu kwa jina lako hilo hilo, tena ulitajwa kwa jina, sijui ndio wewe mwenyewe kwamba unanipenda. Umejibu mara ya kwanza. Akakwambia chunga kondoo wangu. Ukajibu mara ya pili, akakwambia chunga kondoo wangu. Ila la tatu akabadilisha, akasema lisha kondoo wangu. Yesu anamwita rasmi Petro kwa jina. Wito wetu ni kwa jina. Kila mtu anaitwa kwa jina ili apate majiundo na aweze kumtumikia Mwenyezi Mungu. Wito wa Kato sio wito wa kijiji kizima. Maanake mwingine anasema sasa tutaangalia gari ambalo anampa Kato, basi akiumwa unapiga simu, Kato njoo unipeleke sijui wapi, Kato nimekwama sehemu njoo nichukue, sinakumbuka upadilisho wako mimi nilichangia sana. Uwai? Hapana. Sio kazi yake. Kila mtu amepewa wito, ni wito wa upadre na kuwa mwadhimishaji. Amepewa wajibu wa kulisha kondoo. Lakini Yesu alitamani jibu la Petro la mara ya tatu ambalo lilimtafakarisha kidogo na kumuumiza. Haniamini? Haniamini? Yesu alitaka kuonesha kama Petro anamaanisha mwitikio wake. Hata hivyo Mungu anatimiza ile nia ambayo alianzisha ndani ya Petro. Anamshirikisha Petro kazi ya ukombozi huku akimtabiria hata mauti yatakayomkuta. Padre Kato, na kukumbusha tu, Kama ilivyo mwenendo wa maisha ya utume wetu, hata utume wa Petro umejikita katika kuhubiri, kuponya, kusamehe dhambi, kuhurumia watu na kuwapa watu uhuru wa kweli kuwa wana wa Mungu. Kwa ukubali wake mwenyewe Petro, ambaye ni wajina wako na somo wako, anawiwa kuwa mwaminifu katika utume wake, katika unyenyekevu, mateso na kifo, bila kuhesabu mastahili atakayoyapata hapa duniani. Anakumbuka lile neno, lisha kondoo wangu. Ili namna njema ya kuwalisha kondoo, uwe mkarimu kwao, kama linavyosema somo la pili. Kuna mfano mmoja, kuna padre alikuwa ofisini, akaja mama wakati tu analia nani stop, analia tu, analia. Padre anamuuliza analia, mama kuna shida gani? Nyamaza unisimulie. Analia. Sasa kwa sababu ilikuwa ni saa 2:30 inaelekea saa 3, padre akamwambia sasa twende kantini tukakae kidogo pale. Alafu alipofika kantini akamwambia wale, mpeni chai na chapati mbili. Alafu yeye akarudi ofisini akamwambia ukimaliza njoo. Akafika ofisini ametulia, yule mama anakuja kumepambazuka. Akamwambia mama, ulikuwa na shida gani? Akamwambia shida yangu imeisha, ilikuwa ni njaa. Kwa hiyo kuna shida nyingine na changamoto, usitumie nguvu kubwa. Nyingine unaweza ukafikiri sasa anavyolia ni nini, baadaye kumbe ni njaa tu, amekunywa chapati zake na chai ameondoka. Akamwambia baba, kazi njema. Lakini pia uweze kujiandaa vizuri katika kuadhimisha makuu ya Mwenyezi Mungu, hasa masakramenti, misa takatifu na ibada mbalimbali. Na hivyo hivyo kuna mfano mwingine ambao padre alikuwa hajaandaa mahubiri kutokana na kazi kuwa nyingi, na basi amefika Jumapili akasema ngoja nipumzike, nitaandaa usiku. Asubuhi ikamgongea kengele, bado yaani kichwa kijatulia, akasema basi. Akafika mle anamuuliza Frateli, Frateli, masomo ya leo yanasemaje? Frateli anasema hata mimi baba sijasoma. Akamwambia sasa tutafanyaje? Hebu twende tu, sababu ya ukuhani wangu nitahubiri. Amefika pale likasoma somo la kwanza, hajaona kitu, bila bila, gumu kweli, linahitaji ufafanuzi mkubwa. La pili akasema la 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 la, kazi nzito leo. Kuipitia Injili ikawa ni shughuli zaidi. Sasa akigeuka hivi akaona watumishi wa misa wanapigana pigana hivi pale mbele, wanagombania cheteso. Akawaambia nyinyi, akaanza kuwafokea, wapuzi kabisa, mmenivuruga na sasa sihubiri. Na waamini wakamwambia baba, pole sana. Pole sana, watoto wetu kumbe hajaandaa mahubiri. Usifanye hivyo. Usifanye hivyo Padre Kato. Andaa mahubiri mwanangu. Jipange vizuri, mambo matakatifu yanahitaji maandalizi, usikurupuke. Hapa mbele sio pa kupazoea, uje ukiwa umejipanga vizuri. Lakini ndugu yangu Padre Kato, hawa waumini ambao utakabidhiwa kondoo wenyewe wanaamini wewe ni mchungaji mwema. Wanaamini kwamba una maweza na makuu ambayo Mungu amekujalia na vipawa mbalimbali. Jaribu kutengeneza utaratibu mzuri wa kujifunza, ama kwa kujisomea ama kwa kuuliza uliza, usibaki umejifungia, ili basi uwe na uwanja mpana wa kuwasaidia watu hasa wanapohitaji msaada wako. Wanapohitaji msaada wako, ujue namna njema ya kuwasaidia. Utaenda katika parokia utawakuta wafanyakazi, walinzi, madereva na wengineo. We kuwa baba kwao na kiongozi. Ukiwa ni kamanda tu, muda mwingine nao watakuonesha kwamba wanakuelewaje, kwa maana ya kwamba wao wanatambua we ni padre. Waamini hao wanajua we ni padre, unajua kila kitu. Kwa hiyo yanayowashinda wao wenyewe wanajua pa kuyapeleka. Kuna mfano, wakati niko mwaka wa uchungaji pale Tukuyu, usiku zikaanza kulia risasi, bu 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 zinapigwa. Mimi nikasikia.
Nikasema ngoja nisikie kuna baba gani anayetoka huku walau asikilizie kimya. Sasa kuna mlinzi alikuwa kule getini ameshika rungu kubwa tu. Aliposikia zinapigwa zile, akajipima na rungu lake, akaja kugonga. Kwamba waputi nyinyi mna bunduki, tokeni huku wenzenu wameanza. Sasa jibu lililotoka pale ndio na mimi nilijifunza kitu. Padri alimwambia, ndio kazi yako ulinzi. Nenda getini kapambane nao. Akasema nani apambane na bunduki? Sasa laleni watawakomesha. Akaondoka. Alipokuja kuulizwa, we kwa nini uliondoka? Akasema mapadi mna bunduki, wenzenu zinapigwa huko mmelala. Mtakiwa mtoke mpambane, nyinyi mnawaweza zaidi kuliko mimi. Kwa hiyo na mwili wako huo Padre Kato, watu wanajua hapo tayari wewe ni jemedali. Sasa isitokee changamoto katika parokia, wewe unalia, mwenyekiti wa parokia analia, mwenyekiti wa jumuiya analia, wanakwaya ndio kilio, wanaimba unafikiri wanashangilia, kumbe wanalia. Sasa maana ya kazi ambayo umekabidhiwa haitakuwepo. Jitahidi sana kujifunza na haraka haraka kuomba ushauri. Wapo wazee wa hekima ambao watakusaidia namna ya kufanya. Na malizia Padre Kato, uwe mtunzaji wa Injili, mtangazaji wa Injili. Injili ambayo utaihubiri kwa maneno na matendo yako. Lisha watu neno la Mungu, hasa unapohubiri. Alafu mengine kaongee kwenye kikao. Kuna vikao vingi. Ukianzisha hapa sawa, unaweza asikujibu, lakini mengi kaongelee kwenye vikao. Huko utakuwa na uwanja mpana wa kujadiliana na kondoo wako na kuyaweka mambo sawa. Utumie vema muda wako, hasa katika kusali sala binafsi, sala za jumuiya ambako utapangwa, na kuadhimisha kwa uchaji matakatifu ya Mwenyezi Mungu ikiwemo misa, masakramenti. Ni waumini. Padre Kato ameingia katika ule mchakato, manake ni mapadre wanaoanza na maisha ya kiroho ya mtu na kumalizia. Anaanza kwa kubatiza, lakini baadaye anakuja kumalizia kwa kumzika Mkristo. Anambatiza Mkristo, mnashangilia. Katikati hapa hata wale waliobatiza wanaweza wakakugeuka, lakini wewe na hakika kazi yako pia ni kuwarudisha kwa Baba. Ujiandae vizuri katika kuadhimisha haya yote. Padre, amini katika uaminifu wa utume wako, ndipo utakapopata nguvu ya kusonga mbele. Hasa unapopata changamoto, mwite Mwenyezi Mungu. Jitahidi kuwa makini na matumizi ya mtandao kwa sasa. Inaitwa chakula ya ubongo. Mtandao umechukua sehemu kubwa ya kufikiria kwa mwanadamu. Sasa kuna mambo hayahitaji zaidi kutumia mtandao. Unaamka usiku wa manane, cha kwanza umefumbua macho unaangalia kwenye simu, nani amenipigia? Bila kupiga ishara ya msalaba. Waumini, hii imekuwa ni kasumba. Watu tunatumia mtandao mpaka tunapitiliza. Na uzuri internet inakupeleka tu, nenda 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 nenda, wanakuvutia. Umeanza wimbo najivunia kuwa Mkatoliki, unaenda unadonya donya, unakwenda, unafikia sehemu hata ukimtikisa mtu atikisiki, amehama, yuko sijui Marekani ndani, amehama kabisa. Hapo hata ugonge kengele haendi kanisani. Padre Kato, usifanye hivyo. Tumia mtandao, na mtandao utumie katika kurahisisha umisionari wako, hasa mawasiliano na majifunzo mbalimbali na si vinginevyo. La mwisho kabisa, waheshimu watu wa kada zote. Umeingia katika ulika ya upadre, tuna wazee wetu. Wazee wetu ambao wametutangulia. Hata kama tumeambiwa kwamba wote tu sawa, lakini bado tunahitaji hekima na busara za wazee wetu. Waheshimu wakubwa kwa wadogo watakao kujia. Na somo la kwanza limeeleza wazi kwamba shukrani zako ni kwa ajili ya upendo na msamaha wa Mungu usio na kikomo. Hivyo nawe usiwe mbaguzi. Padre, sisi ndugu zako tunakupenda, tunakujali, tunakuthamini na tunakutakia kila laheri katika utume wako. Tumsifu Yesu Kristo.